Pili, mtu ambaye nywele zake zimenyonyoka, ana upara ambao upara ule ni mtihani. Sasa huyo alipata mtihani uliokuwa mzito, maradhi ambayo yalipelekea nywele kunyonyoka. Na watatu, Allah akampa mmoja miongoni mwao upofu, akawa haoni. Kisha Allah akapeleka malaika ili awape mtihani, ikhtibari. Malaika akamwendea mtu wa mwanzo mwenye maradhi ya mbaranga katika mwili wake, ngozi yake taabani. Faqala, akamwambia, ayu shay'in ahabbu ilayk, jambo gani ambalo wewe unalipenda katika nafsi yako? Jambo gani zuri ambalo wewe unalitamani? Yule bwana akamwambia, launun hasan wa jildun hasan, nachokitamani mimi ni rangi iliyokuwa nzuri na ngozi iliyokuwa nzuri. Lakini sio hivyo tu, anamwambia kad qaddirani nnas, watu wanidharau, wananibeza, wananiona sina maana, wengine wananikimbia. Yule malaika famasahahu, akampapasa, akamfuta katika mwili wake. Fadhahaba, maradhi yote yakaondoka. Wa utiya launan hasana wa jildan hasana, akapewa ngozi iliyokuwa nzuri na mwili uliokuwa mzuri. Kisha malaika akamuuliza, ayu mali ahabbu ilaik, mali gani unaipenda unaitamani, ipo katika moyo wako, mali gani wewe unaipenda? Faqal al-ibil, napenda sana ngamia, mali inayotokana na ngamia. Fautiya naqatan usharaa, akapewa ngamia, tena sio ngamia tu, bali ngamia ambao waliokuwa na mimba. Faqala barakallahu laka, Allah akubariki kutokana na wanyama hao wa ngamia. Thumma ata al-aqra, kisha malaika akaondoka akenda mpaka yule ambaye mwenye maradhi katika kichwa chake, ana upara. Faqala ayu shay'in ahabbu ilaik, jambo gani ambalo wewe unalipenda? Qala sha'run hasan, napenda sana nywele nzuri, ziwe zina mvuto. Tena ninachokipenda iondoke ile dharau ambao waliokuwa nayo watu. Anamwambia napenda nywele nzuri, Allah anioteshe nywele nzuri, lakini na dharau, watu wanidharau katika jambo hili. Yule malaika akamfuta, wa utiya sha'run hasan, akapewa nywele zilizokuwa nzuri zenye kuvutia. Kisha malaika akamwambia, wa ayu mali ahabbu ilaik, mali gani unapenda wewe? Qal baqara, napenda sana mimi ng'ombe. Ng'ombe ndio kwangu mimi ni kivutio katika mali ambayo mimi ninaipenda. Yule malaika akamwombea dua, akapewa ng'ombe tena wenye mimba. Thumma qal, kisha malaika asema, barakallahu laka fiha, Allah atie baraka kwa hawa ng'ombe ambao uliokuwa nao. Thumma ata al-a'ma, malaika huyo akamfata kipofu. Faqala ayu shay'in ahabbu ilayk, jambo gani ambalo Allah, ayu shay'in ahabbu ilaik, jambo gani ambalo wewe unalipenda? Qala an yarudda Allahu ilayya basari, Allah anirejeshee macho yangu, fa ubsira bihi nnas, niweze kuona watu. Natamani Mola wangu anirejeshee neema ya macho, ili mimi niweze kuona wenzangu. Allah akamrejeshea macho yake, fa ubsira bihi nnas famasahu faradda Allahu basarahu, Allah akamrejeshea macho yake. Waqala ayu mali ahabbu ilayk, mali gani unaipenda wewe? Anasema ghanam, mimi napenda sana kondoo na mbuzi. Malaika akamletea, akampa mbuzi, akampa kondoo, tena akampa kondoo ambao na mbuzi wenye mimba.
Kisha akamwambia barakallahu laka fiha, Allah subhanahu abariki katika hii mali ambayo wewe uliokuwa nayo. Ikapita muda, huyu anangamia, jangwa limejaa la ngamia, mali chungu mzima. Huyu ukimwangalia ana ng'ombe chungu mzima, usiulize huyu kwa mbuzi na kondoo. Malaika kaondoka. Ikapita muda, kisha yule malaika akaanza kwenda kwa yule abras, mtu wa mwanzo, akamwendea kwenye sura kama yule alivyokuwa mwanzo, ana mambaranga, masikini, hohe hohe. Ndugu yangu, unavyoniona mimi ni mtu maskini kweli kweli, lakini sio hivyo tu, maskini, nimekatikiwa na kila kitu katika safari, na kuomba kwa yule ambaye aliyekupa rangi nzuri, wa jildan hasan, na ngozi nzuri, walmal, na mali chungu mzima uliokuwa nayo wewe, bair, ngamia mmoja, atabalaghu alayhi fi safari, anifikishe huko ninakokuelekea. Yule bwana alivyomsikia mtu yule akageuka akamwambia, na mambo mengi sana. Yule bwana anamwambia malaika, lakini kama ninakujua wewe, wewe hukuwa mtu mwenye mambaranga mambaranga wewe, watu wote wanakukimbia wewe, wanakuonea kinyaa wewe, fakiran, mtu ambaye hohe hae, fakiri, mali yote hii akakupa Allah. Yule bwana kwa kibri anasema, baba yangu, babu yangu, mababu wote hii mali imetokana na wao. Malaika akamwambia, Allah kupeleke huko huko ulipokuwa. Akamfuata malaika mtu ambaye mwenye maradhi alokuwa na maradhi ya upara, na huyu naye akajibu kama yule wa mwanzo alivyojibu vile vile. Kisha malaika akamwendea yule ambaye aliyekuwa kipofu, faqal, akamwambia, unavoniona ewe ndugu yangu, mimi hivi sasa ni mtu masikini tena mpita njia, na amemfata kwa sura ile ile ambayo mtu yule alikuwa ni kipofu katika hali ile ya mwanzo, na kuomba kwa yule ambaye aliyekurejeshea wewe macho, mbuzi mmoja tu ambaye atabalughu biha fi safari, anifikishe huko. Yule kipofu akasema, Allah kanirejeshea macho yangu, fa wallahi, chukua unachotaka, acha unachotaka, lakini siwezi kuzuia kwa jambo lote ambalo sikuwa na juhudi nalo, ila ni kwa msaada wa Allah. Malaika akamwambia, amsika alaika malak, zuia mali yako. Nyinyi watu watatu mmepata mtihani, wawili wamefeli,